Na kwingineko sasa, mabunge ya kaunti yametangaza hayatafanya kazi kamwe. Uamuzi huu umejiri baada ya mwafaka kukosekana mapema hii leo kwenye mkutano baina ya kamati ya bunge la Seneti na maspika wa mabunge hayo pale tume ya uratibu wa mishahara SRC ilipotangaza kwa nyongeza ya mishahara 56 kwa wawakilishi wa kaunti. Hatua hii inajiri baada ya mwenyekiti wa SRC Bi Sarah Serem kutangaza nyongeza hizo pamoja na mikopo ya magari kwa kiwango cha shilingi milioni 2. Wawakilishi hao wamepuuzilia mbali kauli hiyo wakisema kwamba mtu hawezi kumudu mkopo mkubwa kama huo na mshahara wa shilingi 200,000 kabla ya kukatwa ushuru. Franco Tieno na maelezo zaidi.
Leo ilikuwa siku ya kamati ya uratibu wa mishahara ya SRC kutangaza nyongeza mpya za mishahara ya wawakilishi wa tawala za kaunti. Hii ni baada ya mkutano wa tarehe 4 mwezi huu wa Novemba baina yake na kamati maalum ya bunge la Senate kuhusu serikali za ugatuzi, kamati iliyoko chini ya mwenyekiti wa seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen.
That position has been reviewed to 262,500 on the minimum and 350,000 on the maximum. An introduction of a cash-backed mortgage scheme for up to a maximum of 3 million per MCA once in a 5-year term. And a car loan for up to a maximum of 2 million per MCA once in the term period.
Serem aliondoka kwenye mkutano huo haraka bila kujua kwamba maspika wa mabunge ya kaunti waliokuwa wakija kufuatilia matokeo ya mkutano huo wangekuwa na mtazamo tofauti kabisa.
Just as the previous evaluation purportedly done by SRC was a sham, we would also want to treat this one as a sham.
It's so unfortunate that again, on the other side, a loan of 5 million has been awarded. Simple calculation will tell you there is no way you can service that loan within the remaining part of the for the term with the 133,000. That is what we expected to have been said. As it is now, all our assemblies will not resume back. As it is now, we are not going to go back because we don't believe in what has been provided by the SRC through the Senate.
Of the MCAs.
Kamati hiyo ya maseneta ililaumiwa na maspika hao kwa kile walichokitaja kuwa usaliti.
There are thousands of Kenyans who are accusing the Senate of siding with MCAs at the expense of the people of Kenya.
Vita vya mishahara vikiendelea, hakuna maendeleo yanayowezekana katika kaunti, kwani bajeti zozote haziwezi kupitishwa bila bunge la kaunti kufanya hivyo. Upande mwingine, hata wakifanikiwa kupata nyongeza hizo, haieleweki ni wapi fedha hizo zitapatikana kugharimikia mishahara hiyo minono. Franco Otieno, KTN Leo.